Napenda hicho kibao, lakini kwa sababu muda wangu nakimbia, ambapo saa 4 karibu tuelekee kwenye yajayo katika Afrika Leo Mchana, inabidi basi nikakuletee chuma unoa chuma, ambapo tunakuomba simana kituo kufikia hatua zake za uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800, till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kuletea chuma unoa chuma. Ukiwa chini hautawaona. Ukiwa chini, ukiwa down, ukiwa chini hautawaona. Taji kichwani, msikilizaji, kwako na kiti cha mamlaka huwa vinavutia watu wengi sana. Taji kichwani mwako na kiti cha mamlaka huwa kinavutia watu wengi sana. Usisahau kuna watu ambao watakuwa na wewe ukuu wako unapokuwa uko kamili. Watakuwa na wewe ukuu wako ukiwa kamili. Yeah. Watakuwa na wewe ukuu wako ukiwa kamili. Kuna maeneo mawili hautawaona. Utawaona kwenye maeneo mawili. Ya moja, hautawaona wakati wa mchakato wa kutengenezwa kuwa mkuu. Wakati ambapo unatengenezwa kuwa mtu mkubwa, wakati ambapo unatengeneza kuwa CEO, unatengeneza kuwa manager, unatengenezwa kuwa mtu mkubwa, hautawaona. Wakati ambapo unachuchumia kuona kwamba hayo maono yanakuja kutimia, hautawaona. Hautawaona. Hawatapokea hata na simu yako, hawatataka kusikia maneno yako, hautawaona. Wakati ambapo unachuchumia kuweza kutengeneza hiyo brand ambayo unatamani sana, hautawaona. Ninakuhakikishia hautawaona. Watakao kubali na kuona maono yako na waweze kujitokeza katika udogo wako na wasema hapa piga, hapa kiraka, hapa tengeneza hivi, hapa nyoosha hivi, hao washike sana siku zako zote. Watakao acha shughuli zao nyingi na wakasimama na wewe kwenye brand ambao unaitengeneza, simama na wao, simama na wao. Watakao sema kwamba hakika huyu anastahili kuweza kwenda ng'ambo na kusoma, tunasimama na yeye kwa mawazo, kwa maombi. Simama na wao watu wakati ambapo utafika ng'ambo ya pili. Yaani unapopambana kukuza biashara, unapopigania vita vya kupanda juu, hautawaona wengi, hautawaona. Ila ukishapata au kufika juu, basi utawaona. Utawaona. Watapiga. Watapiga. Ya. Mzungu akasema success has many cousins. Success has many cousins. Yeah? Success has many cousins. Pili, hautaona siku ukiwa umepoteza. Ulikuwa nacho, umepoteza kazi. Ni wangapi mimi wakati ambapo nilifukuzwa kazi, hata simu, hata kabla ya simu, kwa kuniambia tu pale umebeba gule gubarua kwamba sasa ndio umefagiliwa. Hata habari yako watu wamenuna ni kama wako kwenye mazishi. Nampenda sana msichana mmoja yuko Marekani anaitwa Maureen Ojambo. Kwa kuja kunisalimia na kuniambia, bwana usijali kaka yangu, dunia huwa hivyo. Ya, na kuona ukirukia ng'ambo ya pili na ushindi mkubwa. Na waliokufanyia watakuja kuona kwamba ni zile zala zilikuwa zinapiga, ni earthquake ilikuwa inapigwa. Ya? Inapasua mti sasa. There are people wakati ambapo uko kwenye shit, they will never associate with you, they will never be around you. Hawezi kuwa, kwa sababu wanaona kwamba ai bana, hey, sasa, hey, wa, o, ye, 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 ya. Hey. Ya. Kuna kipindi fulani baba yangu mzazi alipoteza ajira, hadi jirani akabaki akasema sasa ko wana na bariki. Ya, wana na bariki sasa mndu igasi ya chakari cha kufwa. Chabage zyabagenera za kutanduka. Ya. Hai yangu sana katika mawazo na fikra. Na tumekuwa, tumesoma, tumefika hapa nje. Mungu ametusaidia sana. Yeah, we are able to move into the next level of our life because we know there is a God in heaven. Yeah, na udharau ambao mtu anaweza kukubeba kama anakubeba aje kubebea akili kwa bakuli ni kama anabeba ugali.
Beba sima? Hapana. Ya? Kuna wakati ambapo Mungu anawainua watu na kuwaketisha na wakuu. Ya? Anawainua, anasababisha mahali palipokuwa hakuna barabara, barabara inapatikana. Yaani ukipoteza nafasi, pesa au cheo, wanahamia kwingine, hautawaona. Jifunze kwenye maisha haya kuwa sio kila mtu atakuwa na wewe nyakati zote, hasa nyakati zako za ugumu. Hakuna. Ya? Hakuna. Watakusimanga, watakusema, watabuni vijidrama vya kawaida vitaonekana, vitu vitatendeka. Ya? Hekima ni kujua kila mtu unamuweka wapi pale anaporudi, kwa sababu wanarudi, wanakuja, watakuja tena kwa wingi sana. Unajua huyu unamuweka wapi, anakaa kwa level gani? Ya? Usijichanganye tena. Na hilo ndio sehemu ya chuma unaochuma.